Kuna redio Imani pamoja na TV Imani iliyo chini ya taasisi ya Islamic Foundation. Wenye wasimamizi wa redio hii au vyombo hivi wao wanajiita kwamba ni Ahlus Sunna na wanajinasibisha na Sunna, lakini wazungumzaji wao wakubwa si watu wanaotaka sunna, hawataki sunna. Wanazungumza vitu ambavyo kuonekana katika macho ya Mashia, Masufi, waonekane kwamba wao hawana matatizo, ni watu safi, kwa sababu Mashia wana mchango, Masufi wana michango. Kwa hiyo wataka kwenda waishi nao kwa pamoja, washirikiane kwa sababu ya maslahi. Lakini wakati huo huo akisimama mtu kuzungumza maneno ya sawasawa, wale wale ambao wanawanyamazia Mashia wanaotukana masahaba wanawapiga vita hawa ndugu zao, tena kwa maneno ya uongo, wakitahadharisha mambo ya dawa kwa maneno ya uongo, hawana hoja. Lakini wale maadui ambao wanawapiga vita masahaba na ahli sunna kwa ujumla, Mashia, wao wanawanyamazia kimya. Mfungo sita wa maulidi umepita kimya, Redio Imani haikuzungumza bida ya maulidi. Ni si watu wa sunna. Lakini nakumbuka tuko katika ziara ya Morogoro, tumefanya muhadhara katika uwanja wa wazi jirani na Masjidi Haki kwenye Redio Imani. Watu wote wamesikia maneno tunayozungumza, watu wote wameyasikia na yamerekodiwa. Kipindi kinachofuatia Jumapili yake, wakina Jafu, Yombe, Waziri Maduga, Filambi wanakwenda kugeuza yale maneno na kutuzungumza kwa ubaya. Nasema hivi, hawa wameshindwa hata kufanya insafu ya kunukuu maneno kama tulivyosema. Hivi hawa hawajauona uovu wote huu unaofanywa na Mashia na watu fulani na watu fulani. Sisi tunaweza kukosea, tunapokosea zungumza yale makosa tuliyokosea, usizungumze kitu ambacho hakipo. Baada ya kusikiliza yale maelezo yao, mimi nilizungumza nikawajibu katika msikiti wa Dibagula, Mungu mmoja dini moja. Wakanyamaza kimya. Nataka kuwapa picha kwamba hawa watu wamekaa katika sura ya sunna. Sisi hatufanyi shamata kwa Waislamu, lakini redio ile namna ilivyopata kabuli, lau kwamba wangesimama katika kuizungumza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi dini ingesimama sawa sawa kwa kiasi kikubwa, watu wangeelewa. Lakini hawakufanya hivyo. Makafiri walikuwa wakichukizwa na redio ile kwa sababu ni redio ambayo ikiwahabarisha Waislamu wengi hapa Tanzania kwa misaada ya Waislamu. Sasa leo imefungiwa. Sisi hatufurahi, hatuwaombee mabaya, lakini sisi tunatakiwa tuwaombe nasaha wale watu, hata kama ni juu ya mimbari, na nyinyi wasikilizaji, kwamba tahadharini na hali kama hizi. Waislamu mnapopata vyombo na mnapopata mahali pa kusemea, msiwe maadui dhidi ya dawa za sawasawa na mkawakaribisha watu waovu kwenye sehemu zenu. Hii ni dunia tu. Kwa hiyo angalia, leo umefungiwa miezi 6 mpaka Ramadhani huko katikati. Mimi siko katika wao wamefungiwa hawajafungiwa, hiyo watajua wao wenyewe makosa yao. Lakini nini walichokifanya katika kuusaidia sunna na kuipeleka mbele sunna? Hamna kitu. Kwa lazima maneno haya sisi tuyaseme. Sasa makafiri wana tabia ya kuwagonganisha Waislamu na serikali zao. Redio ile imetumika kiasi kikubwa sana kuhamasisha watu ipige kura serikali ya CCM. Nani asiyejua hili? Kwa uchaguzi uliopita. Na redio ile kwa kiasi kikubwa sana ndio imesimama kuipinga serikali ya CCM katika kuandikisha kura. Hatuwaelewi hawa watu watoka nchi gani, wana manhaji gani? Hebu bainisheni manhaji yenu ni ipi? Sauti yetu sisi haifiki mbali, pengine shaumu msikitini, lakini mwaelewa. Haya yanatosha. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba sisi tusiwape makafiri mwanya wa kuchezea dini yetu, kwa kuwa sisi wenyewe tunakwenda kinyume na utaratibu wa dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wangekuwa wakakaa waweka durus, watu wanaifunza dini, lakini leo salamu nyingi, maneno ya ufedhuli mwingi, upumbavu mwingi. Pale wanaadhimishwa mafalsafa tu, kina nani, kina Filambi kazo kuadhimisha mafalsafa tu, wana falsafa kadha. Sisi tuna sera ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sera ya makhulafa rashidun. Lakini kipindi cha mwangaza wa jamii ni kipindi kiovu katika vipindi viovu vinavyonasibishwa na sunna, na kipindi cha Baba Kirwasha ambacho kinawafundisha watu kufanya mapenzi hadharani.
Sio kufanya mapenzi hadharani. Kipindi kinatoa mafundisho ya mambo ya nyumbani hadharani, watu wote wanasikia. Na kutokana na ubaya wake wamekificha, wamekiweka usiku saa 5, wakikiweka asubuhi saa 4. Nani kafundisha mambo kama hayo, utaratibu kama huu? Nani asiyejua kuishi na mkewe? Wafundishe watu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wafundisha mama shekhele, mama kufanyaje, mtu akana mke wako maarijani, upumbavu. Sasa makafiri washafunga, serikali ishafunga, haya kaimbe marujani huko kwenu. Tutumieni fursa vizuri kuwajenga watu. Leo ingekuwa vyombo tulivyokuwa navyo, magazeti vyatumika kuwajenga Waislamu katika misingi ya sawasawa, hata kama ni miezi 6, basi utakuwa umma umeshaendelea. Ukifungiwa sawa, sisi pia tunaweza kufungiwa hapo kwamba msikiti huu leo haparuhusiwi kuswali, kila mmoja atashika njia yake, lakini ile fursa tunayoipata tuitumie vizuri. Tuomba Allah tustiri na tuhifadhi na hilo, lakini tusifanye mambo ambayo sasa Waislamu wenzetu watakuja kufurahi. Unaona sasa, maana katika redio hilo kina Sheikh Muqbil, kina nani, wote wameshasema vibaya na kina Salim Barahiani. Sasa sisi hatufurahiki kwamba Waislamu wako mahali pa kusema, lakini tutafurahika kwa sababu ile batili yenu sasa imepingwa, pengine kwa sababu ya makosa hayo na madhambi hayo. Mtatutaka tena sisi tuandamane na nyinyi, maandamano, tusikubali redio yetu. Utampata nani? Na sisi jana ulikuwa ukitutukana wewe bila sababu yoyote. Marafiki zako wewe ni mashia na watu wa maulidi, ndio marafiki. Nendeni kumkaandamana. Kwa hiyo makafiri siku zote wanafanya njama za kuwadhalilisha Waislamu, alafu wao wanajiweka pembeni. Matukio mengi yanatokea Zanzibar, wapi wapi, wanawatumia Waislamu wapumbavu ili wahukumiwe Waislamu wote. Na tangu hapo makafiri wenyewe tayari wana agenda zao za kuwatokomeza Waislamu. Sasa usiwe wewe mpumbavu wa kuwasaliti Waislamu wenzako. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayk faghfir lana dhunubana wa hawbana wa khatayana. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اجعله غيث رحمة لا غيث عذاب. اللهم اجعله غيث رحمة لا غيث عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة،